Sehemu ya 16. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu, sehemu ya 16. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami ModelT ama Modotifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 16, tujikumbushie sehemu ya 15 tulipoishia. Sehemu ya 15 tumeona Prince na Yoranda wakiwa na lengo la kubandika picha za Nicole pamoja na Chivero pale chuoni. Walikuwa na lengo la kuzisambaza picha hizo chuo kizima ili mradi wawaharibie Chivero pamoja na Nicole. Je, Prince na Yoranda watafanikiwa kwenye hilo zoezi lao? Kujua yote haya, endelea na mimi ModelT ama Modotifa kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 16. Kutokana na kuwa na mwanga mkali uliotokana na taa kubwa zilizofungwa mbele ya madarasa, ilikuwa ngumu sana kwao kufanya kazi, maana wangeonekana tu. Mara moja Sudi alipata wazo la kwenda moja kwa moja kwenye mita ya umeme, kisha alikata umeme. Chuo kizima kikawa giza. Walinzi wote walihamia upande ambao mita ilikuwepo, hivyo kuwapa nafasi vijana wa Prince kufanya kazi kwa uhuru. Ukizingatia kulikuwa na mbalamwezi, hivyo hawakuhitaji hata tochi. Sudi aligawanya majukumu haraka haraka, na yeye alikwenda moja kwa moja kwenye mlango wa mkuu wa chuo na kubandika ile picha kubwa kabisa. Zoezi lilichukua muda wa dakika 3 tu, kazi ilikuwa imeisha. Walikuwa na ishara zao wenyewe kuashiria kumaliza. Basi walionyeshana ishara hizo na mara moja walitoka nje ya chuo tayari kwa safari ya kurudi kwa Prince. Prince alimshtua Yoranda na kumtaka waondoke, maana kazi ilikuwa imeshakamilika. Yoranda hakuamini, maana ilikuwa ni muda mfupi sana. Alikubali kuondoka, lakini hakuamini kama kazi yake ilifanyika vizuri. Prince aliwapongeza vijana wake walioongozwa na Sudi kwa kumsaidia kazi ile. Usiku ule walikunywa sana pombe, wakijipongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya masikitiko chuoni. Kila mtu aliyeziona zile picha alifumba macho. Hakuamini kama Chivero anaweza kufanya kitu kama kile. Dr. Sangawe alipofika ofisini, hakuamini alichokutana nacho. Alianguka na kupoteza fahamu. Wasaidizi wake walimkimbiza hospitalini kwa ajili ya matibabu. Kama ilivyokuwa kawaida kuingia chuoni pamoja, siku hiyo pia Chivero na Nicole waliingia chuoni wakiwa pamoja. Walishangaa kuwakuta wanafunzi wakiwa wamesimama kimakundi makundi. Hawakujua kilichokuwa kikiendelea. Kila walimopita, watu waliwacheka na wengine walitingisha vichwa kuashiria masikitiko. Nicole ndiyo alikuwa wa kwanza kuona moja ya picha iliyokuwa imebandikwa kwenye nguzo ya umeme. Alimuonyesha mpenzi wake Chivero huku machozi yakimtoka. Nicole alilia kwa uchungu sana. Hakujua ni nani aliyesambaza zile picha. Kwa upande wa Chivero, alijua kabisa mhusika ni Yoranda. Alipatwa na hasira sana. Muda huo huo, mama yake Nicole alikuja na polisi na walimchukua Chivero huku akimpiga kama mwizi. Wanafunzi walimwonea huruma sana Chivero na walijua ule ndio mwisho wake. Nicole alilia sana, akamsihi mama yake asimfunge Chivero. Prince alikuwa na furaha sana baada ya kuona walichokipanga kimefanikiwa, maana ilikuwa ni ngumu sana kuwatenganisha Nicole na Chivero. Baada ya siku 3, Dr. Sangawe aliruhusiwa kutoka hospitalini. Hakutaka kwenda nyumbani, alitaka kwenda kuonana na Chivero kwanza, lakini madaktari hawakumruhusu. Ilitakiwa apate muda wa kutosha wa kupumzika, hivyo alikubali kwenda nyumbani. Chivero aliishi maisha ya tabu sana mahabusu. Kula yake ilikuwa ya tabu kwa sababu hakuna hata aliyeruhusiwa kumpelekea chakula. Hayo ndiyo yalikuwa maagizo ya mama yake Nicole. Joakim alimpelekea chakula mara kadhaa, lakini polisi walikipokea na kukimwaga mbele yake. Hakuruhusiwa hata kumuona rafiki yake. Nicole alikuwa anashinda akilia siku nzima, maana alijua wazi ndiye aliyesababisha matatizo ya Chivero. Kila alipotaka kwenda kumuona, mama yake alimkatalia kabisa.
Chivero akiwa mahabusu aliumia sana. Hakujua kosa lake ni nini. Hakuamini mwisho wake ndiyo ule. Pamoja na kufanya vizuri darasani, lakini ameishia gerezani. Alimchukia sana Yoranda, maana yeye ndiyo kaua ndoto zake zote alizokuwa nazo. Na alikumbuka pia maisha ya wazazi wake Iringa na jinsi walivyokuwa wanamtegemea. Alizidi kuumia. Alitamani siku zirudi nyuma, lakini haikuwezekana. Aliendelea kulia kama mtoto mchanga. Wiki zilikatika, Chivero akiozea mahabusu, na kulikuwa hakuna dalili yoyote iliyoashiria kama ataachwa. Siku moja usiku, Dr. Sangawe akiwa na familia yake nyumbani kwa ajili ya chakula cha usiku, alimtaka Nicole ajiandae, amemtafutia chuo nchini Marekani. Na safari ilikuwa siku inayofuata. Nicole alilia sana kwa uchungu. Hakutaka kwenda mbali na kutengana na Chivero. Alimsihi sana baba yake abadilishe maamuzi yake, lakini baba yake hakutaka hata kumsikiliza kabisa, na aliendelea kushikilia msimamo wake.
Umeniaibisha sana wewe mtoto. Unafikiri nitaficha wapi sura yangu? Na kuambia hivi, kesho ni lazima uondoke na hutorudi hapa mpaka umalize masomo yako. Na huyo kijana mwenzio atafia gerezani, labda sio mimi.
Dr. Sangawe aliongea kwa hasira sana. Nicole alikuwa akiendelea kulia kwa uchungu, kisha alimwomba baba yake. Baba, najua nimewakosea sana kwa kile nilichokitenda, lakini Chivero hana kosa lolote. Wa kuhukumiwa ni mimi, maana mimi ndio niliyemuita pale hotelini kwa lengo la kumshukuru, na kuna baadhi ya vitu nilimnunulia ndio nilikuwa nampatia. Sasa kumbe kulikuwa na mtu anatufuatilia na sisi tulikuwa hatufahamu kinachoendelea. Baba, naomba msimfunge, hata kama mmeamua mimi kunitelekeza ugaibuni, sawa, lakini naomba Chivero awe huru. Anatoka katika familia ya kimaskini sana, kwao ndio wanamtegemea kwa kila kitu. Alikuwa anasoma kwa bidii sana ili aje kuikomboa familia yake, kutoka katika janga la umaskini. Naumia sana wazazi wangu, mimi kuwa mmoja wa watu walioua ndoto yake. Nawaombeni sana, nipo chini ya miguu yenu, msimfunge Chivero. Maneno ya Nicole yaliwaingia moyoni wazazi wake kiasi kwamba wote walikaa kimya wakiyatafakari. Kwa pamoja walikubaliana watamtoa mahabusu na kumwachia huru, ila lazima wamfukuze chuo kutokana na kile kitendo. Nicole aliomba kuonana na Chivero kabla hajaondoka ili amuombe msamaha, pia na kumpa mkono wa kwaheri. Wazazi wake walikataa kabisa kuhusu hilo swala. Kwanza lisingewezekana, maana safari ilikuwa saa 12 asubuhi na tiketi tayari alikuwa nayo. Siku iliyofuata alfajiri, Dr. Sangawe aliwasindikiza Nicole na mama yake uwanja wa ndege, tayari kwa safari ya kuelekea Marekani. Lakini walipitia kwanza Dar es Salaam kwa ajili ya kupata hati za kusafiria. Baada ya kutoka uwanja wa ndege, Dr. Sangawe alienda moja kwa moja polisi, mahali ambapo Chivero alikuwa ameshikiliwa kwa zaidi ya siku 3. Aliwakabidhi barua ya kuachishwa masomo Chivero kutokana na utovu wa nidhamu, akiwataka wampatie Chivero. Vile vile aliwataka wamwachie huru. Binafsi hakutaka kabisa kuonana na Chivero kutokana na hasira aliyokuwa nayo dhidi yake. Baada ya kutoa maelekezo kwa polisi, aliondoka na kuelekea chuoni. Aliitisha kikao cha dharura kwa wanafunzi wote. Kisha alitangaza rasmi kuwafukuza chuoni Nicole pamoja na Chivero kutokana na utovu wa nidhamu. Pia aliwataka wanafunzi waliobaki kufuata taratibu zote za chuo bila shuruti. Mida ya jioni, Chivero aliachiwa huru huku akikabidhiwa barua yake. Hakuamini kama ametoka mule ndani na hakutaka kupoteza muda. Aliogopa polisi wasibadili mawazo na kumrudisha tena rumande. Baada ya kupokea barua yake, alitoka akakimbia kama mwindaji aliyekimbizwa na simba pori. Hakugeuka nyuma. Kituo cha kwanza kusimama ilikuwa ni nyumbani kwake alipoishi na Joakim. Alihema kwa nguvu sana kutokana na kukimbia umbali mrefu bila kupumzika. Joakim alipomuona aliumia sana na alimwonea huruma.
maana alikuwa amekonda sana kama mgonjwa wa ukimwi. Rangi ya ngozi yake imekuwa nyeusi kama mkaa kutokana na kutokuoga kwa siku nyingi. Pia mwili wake ulitoa harufu mbaya sana. Pole ndugu yangu kwa matatizo yaliyokukuta. Joakim alimpa pole ya rafiki yake. Asante sana. Siamini kama nipo huru tena. Sitaki tena kusikia habari za mapenzi wala sitaki kumsikia Nicole. Yaani siku zote hizo hajaja hata kuniona. Hadi wewe ndugu yangu umenikimbia kwenye matatizo. Siamini kwa kweli. Chivero aliongea kwa huzuni na hasira huku machozi yakimtoka. Maana kipindi chote alichokaa mahabusu hakuna hata mmoja aliyeenda kumsalimia. Hapana, sio hivyo rafiki yangu. Siwezi kukuacha kwenye matatizo hata siku moja. Nimekuja pale zaidi ya mara tatu, lakini sikuruhusiwa kuonana na wewe. Nimekuletea chakula, walikipokea na kukimwaga mbele yangu. Sikuwa na amani hata kidogo, maana nilijua unateseka. Na pia usimlaumu Nicole, kwa sababu na yeye pia hakuruhusiwa kuongea na yoyote wala kwenda popote tangu tukio lilipotokea. Kuna ujumbe wako hapa amekuachia. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Ujumbe gani huo alioachiwa Chivero na Nicole? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi ModelT ama Moda Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.